Naitwa Mtumishi Sam na tokea Legion Maria. Ni mtumishi ambaye anasaidia watu katika matatizo mbalimbali na pia ni mtabiri pia katika mambo kadha wa kadha.
Okay, labda hii kazi ya utumishi umeanza lini?
Kazi ya utumishi sasa hivi na almost kama miaka 12 katika utumishi.
Okay.
Yeah.
Changamoto zake labda ni nini?
Changamoto ni nyingi. Changamoto iliyopo kubwa sana ni changamoto ya kiroho. Kwa sababu vita tulionayo ni vita ya kiroho. Kwa lazima tuwe na changamoto ya kiroho. Ndio vita tulionayo. Lakini kuhusiana na maneno ya watu, ya nini, ya watu kuongea, hiyo waga mimi sizingatii.
Okay.
Huwa naangalia na force na kile ambacho kiko mbele yangu.
Okay.
Na force na nitende kile ambacho Mungu amenifanya nifanye, ameniongoza nifanye. Ila sifanyi kwa sababu ya watu, nafanya kwa ajili ya Mungu. Yeah.
Labda tangu umeanza kazi hii ya kumtumikia Mungu na kuwasaidia watu, ni kitu gani hasa labda pengine ambacho ulishawahi kupigwa vita? Yaani ni vita gani ambayo uliwahi kupigwa ikakuteteresha kwa namna moja au nyingine, ikafikia kiasi labda ukataka labda kuachana na kitu ambacho unakifanya?
Vita ni mara nyingi sana. Mfano mwaka juzi nilivyokuwa nimefanya utabiri ya vifo vya wasanii, kuna watu waliongea mambo mengi sana kwamba kwa nini akitabiri vifo vinatokea. Kaja nikaongelea swala la Kariakoo ile. Nikaja watu wakauliza mbona yeye anatabiri tu mabaya. Nikuja nikaongelea swala la Katesh. Watu wanasema mbona huyu vipi, mbona yeye anatabiri vifo tu. Kaja nikaongelea swala la Papa. Yaani watu ikaa ni maneno tofauti, lakini mimi nasimama na Mungu kwa sababu najua Mungu ndiye ananiongoza katika hili. Kwa huwa nasimama tu katika neema ya Mungu tu kwa ajili ya kitu.
Sawa. Hapo wakati unazungumza umesema mara nyingi vitu ambavyo wewe umekuwa ukitabiri ni maafa peke yake. Unahisi kwa nini Mwenyezi Mungu hakuoneshi mambo mengine mazuri labda positive isipokuwa negative?
Mara nyingi sana naonyeshwa, lakini si kwa ajili ya taifa.
Okay.
Kwa sababu mtu akija na uwezo wa kumwambia, sababu Mungu kanipa neema nikimuona mtu. Mfano kama hapa wote nishajua kwamba huyu ana shida hii na shida hii na atapata nini kesho. Kwa uwezo huo ninao na watu wanakujaga na nawaambia. Kwa siwezi kutabiri kwamba kesho taifa la Tanzania watapata mafanikio makubwa afu hamna mafanikio. Ndio maana mara nyingi ukiangalia tu utabiri ambao naongea kwamba watu, unakuta mtu anafuata kwamba timu yetu ya Simba inaenda kutuwakilisha itafaulu. Huwa nasimamaga, na ukiangalia katika page nilisema hamna kitu, hatuwezi kufuka popote pale.
Okay.
Yeah.
Jana ilikuwa inacheza Taifa Stars.
Ndio.
Ulioneshwa?
Nilionyeshwa na hata kwenye status yangu kuna watu wameiona nilipost. Kuna mtu alikuwa na matatizo, maana mimi waga mtu akiwa na shida namsaidia. Mtu alinifuata akaniambia, mtumishi, mtoto wangu amekwama hospitalini kwa sababu ya matibabu ya fedha, kwa naomba unisaidie katika utabiri. Nikamwambia aipe Morocco goli moja na ndio itakuwa itashinda. Kwa na akatoa ushuhuda hivyo hivyo, nimeposti hata mtu yote yule ambaye ana namba yangu na ataiona. Yeah.
Sawa, tuko tunaelekea katika mwaka wa uchaguzi. Mwezi wa 10 tunaenda kuchagua viongozi ambao watatuwakilisha kwenye changamoto zetu sisi. Nini utabiri wako kuhusu uchaguzi wa mwaka huu?
Yaani hii ni tabiri toka mwaka juzi, mwaka jana. Na hata ukiangalia kwenye mapeji ya kina Lokoma niliongea kwamba serikali iliyoko katika madarakani itapita katika wakati mgumu katika kipindi hichi. Ni kitu ambacho niliongea muda sana. Na ipo uzuri mtandao ufichi. Na wakati tulionao mbele sio wa kawaida. Kila siku naambia watu tuiombee taifa. Sababu tunapoelekea ni pazito kuliko tunapotoka. Yaani watu wasihisi kwamba tumevuka. Tunapoelekea ni pazito zaidi ya jinsi wanavyofikiri. Na nilisema na narudi kusema kwamba watu ambao wana changamoto mwaka huu sio raia. Sio, bali ni viongozi wa serikalini ndio wanaenda kupata maafa sana. Na niliongea toka mwaka juzi, hata juzi hii katika interview kwa watu ambao wana changamoto kubwa ni viongozi wa serikalini. Ndio maafa inaenda kuandama sana. Sio raia sana. Raia itakuwa ni kidogo, lakini ni viongozi ndio watapata pigo kubwa sana. Kwa kikubwa ni kuiombea taifa, kwa sababu viongozi pia ni wako ndani ya taifa pia.
Hii yote inasababishwa na nini?
Unajua Mungu akionyesha kitu, Mungu akionyesha kitu cha maafa, ujue yeye hajakipanga.
bali shetani ndio kakipanga. Ndio maana Mungu anatoa agizo tuweze kuliona na kuliongea. Ambacho amekisema yeye huwa kinakuwa heri, kwa sababu Mungu hapendi mtu yoyote, mtu wake aweze kuangamia wala kupata matatizo. Kwa anapotoa agizo, ina maana kwamba kuna nguvu ya giza ambayo inatendeka kwa ajili ya kufanya haya yote. Yeah.
Vipi kuhusu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu, unamuona akitetea kiti chake?
Kutetea kiti? Umeniuliza swali ambalo ni katika masuala vitu ambavyo huwa sipendi kuongelea ni masuala ya siasa.
Okay.
Na katika kitu ambacho huwa napenda kuongea ni kuongelea taifa kwa ujumla, kuongelea serikali kwa ujumla, lakini kuongelea siasa huwa sipendi kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anatetea wale ambao hawana uwezo wa kiroho na nguvu. Kwa kutetea kupo, na niseme kwamba Mwenyezi Mungu amsimamie tu.
Okay.
Lakini kuna mambo mengi tumwachie Mungu. Na naomba tu niulize swali lingine hilo tungeliacha.
Sawa. Juzi pia nimesikia una uwezo wa kutabiri majina ukianzia na herufi.
Ndio.
Kwa mfano mimi naitwa Kendrick. Ukianza kutabiri labda herufi ya jina K, K labda ni kitu gani au ni kuna namna gani?
Watu wenye herufi K. Watu wenye herufi K kwanza ni watu ambao ni wachangamfu. Alafu ni watu ambao wanapenda sana kusikilizwa. Alafu wanapenda sana kusifiwa. Yaani watu ambao wanapenda kusifiwa. Alafu ni watu ambao wanapenda sana watu walionyooka. Sema ni watu ambao ni watu ambao kwenye mahusiano huwa ni watu ambao hawatulii katika mahusiano. Hawajawahi kuwa na mahusiano ya mtu mmoja. Aje?
Herufi H.
Watu wenye herufi H. Yaani katika herufi ya kwanza inaongoza kutoku, yani hata kumuumiza it is okay, ni herufi K H. Yaani watu ambao hawajuagi nini maana mahusiano. Yaani hawajali, yaani tukimtesa leo haina shida. Yaani hana shida. Kwa hiyo ni watu ambao hawajali kuhusu mahusiano ila wanajali kuhusu kazi.
J.
Watu wenye herufi J ndio herufi ya kwanza inaongoza katika ukorofi. Ni watu ambao hawarudi nyuma. Yaani akiamua jambo lake ameamua. Yaani wakorofi sio mchezo.
Okay.
Alafu ni wakarimu pia lakini katika ukorofi ni wakorofi.
Okay. Okay.
Yaani alafu wana ile unanionaje, unanichukuliaje? Yaani ni watu ambao wanapenda
Herufi S.
Watu wenye herufi S ni herufi ya kiutawala. Hebu tuende katika herufi nyingine.
Sasa mimi kupata kufahamu, umesema umetabiri matukio mengi makubwa, pengine kuna vyombo vya usalama vishawahi kucheck maybe kutaka kufahamu unawezaje kufahamu, kwa sababu umesema umetabiri kuhusiana na janga la Kariakoo na majanga mengine makubwa ambayo yameshawahi kujitokeza. Je, vyombo vya usalama vishawahi kucheck kutaka kufahamu, kujua details zaidi, wewe unapataje taarifa kama hizo?
Yeah, ni kama hii juzi nilivyotabiri masuala ya moto. Utabiri wa moto kutokea katika taifa. Ni simu nyingi nimepata za secret na nimeshafatwa kabisa, sio mara moja, sio mara mbili. Na mimi ninachoamini kwamba karama inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Majibu yangu na msimamo wangu waga ni hiyo hiyo. Kwa sababu hata anayekuja kwangu kuniuliza huwa nawaambia kwamba kesho kitatokea kitu fulani, na anarudi ananipigia simu kwamba kweli umesema. Kwa hiyo imenipa nafasi ya kuwa wao kuniacha niendelee kuongea, na kuna vingine ambavyo huwa naulizwa. Hadi siku hizi imekuwa hadi wasemaji wa mpira wengine wananitafuta na vipi itakuwaje. Kwa hiyo ni kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uwezo huo nao, na wanakuja wananiuliza sana, sio mara moja.
Sawa, swali la mwisho labda kwa mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, unaona nini? Au bado Mwenyezi Mungu bado hajakuwekea ile karma ya kuona mwisho wa mwaka huu labda kitatokea nini?
Ninachokiona ni amani ndogo ndani ya taifa. Na ndio maana nasema tuiombee taifa. Tuungane na wale wanaoiombea taifa. Kama sasa hivi Roman Catholic tuko wako katika maombi ya kuiombea taifa. Na si ningeomba watu washirikiane kuiombea taifa, kwa sababu taifa napoelekea ni pazito kuliko tunapofikiria. Sababu tunaenda sehemu ambapo kila mmoja ataona sehemu ni chungu. Kwa tunapaswa kuiombea taifa, tunapoelekea ni pazito kuliko popote vile tunapodhania.
Okay. Hivi mtu akisema labda mtumishi Sam huaga Anatumia akili yake tu ya kawaida kung'amua vitu. Kwa mfano unaposema kwamba huenda amani ikawa ni ndogo kwenye taifa, kuna mtu anaweza akasema tu Samsa anaona na mpishano wa vyama vingi vya siasa hichi ya hichi, ndio maana anasema hivyo, kwamba ni vitu tu ambavyo hata mimi ambaye sina maono nikiangalia naweza nikaiona hiyo vision kwa mbali.
Yeah, ndio maana.
Ndio. Yaani sijawahi kusema kwamba huenda, sijawahi kusema kitu si huenda. Unajua kuna kusema huenda itatokea na kuna kusema itatokea. Kwa mimi huwa siongelei huenda, huwa naongelea itatokea.
Okay.
Kwa sababu maono ni nini? Ni kuona kinachokuja. Unajua kuna fikra, kufikiri. Mtu atafikiri kwamba kitu fulani kitatokea. Yaani anafikiria kwamba kuna kitu kitatokea. Lakini mimi sifikiri. Ndio maana nikasema kwamba mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuelewa kwamba nikoje, wewe njoo, mimi nitakwambia wewe una shida hii na shida hii na kuna kitu fulani kesho kitakuwa. Yeah. Kwa huwa sifikiri.
Nashukuru sana.
Ndio.